Ya kukagua na kugundua ugonjwa hatari unaoathiri migomba ya ndizi na inayosambaa kwa kasi zaidi. Mkurugenzi mkuu wa KEPHIS Theophilus Mutui amewapongeza Wakenya kwa kuwa mstari wa mbele katika kulinda ukulima wa ndizi kwa kuhakikisha kwamba ugonjwa huo haufikii mimea yao. Alikuwa akizungumza jijini Nairobi ambapo alisema kuwa pamoja na KEPHIS zoezi hilo linafadhiliwa na washikadau katika sekta ya ukulima na ulindaji mimea kote duniani. Mazoezi ya kusaidia katika kulinda mimea yao kutokana na ugonjwa huo unaosambaa kwenye mchanga itaandaliwa kwenye mtandao na pia kimwili.
Fusarium Oxysporum TR4 is a very dangerous pest. It is only found in Mozambique and Comoros Island so far. It is not found in Kenya and the neighboring countries. So we are working very hard with other national plant protection organizations to ensure that this particular pest does not get into the country. What happens is that if this particular pest or disease is a soil-borne.
A simulation will be carried out. We have three particular areas. One of them is we are going to see simulations really at the point of entry, that is a JKIA. And this is how when people are coming, whether they could be able to carry material and alerting the teams that will be there to see what they can be able to do. We'll also be having a simulation on preparation for the laboratory that can be able to do the test. We have our state-of-the-art laboratories at the plant quarantine station, and this particular laboratory will be utilized to receive the materials that could be received, that could be diseased.
It's already been discussed. Once it's entered into the soil, it's almost impossible to eradicate. So our mission is to build capacity so that the countries prevent it coming in before it causes any issues.
In all the country is the most important to prepare to prevention to entry TR4 in the country. And in this case, the ham simulation with the NPPO and the IPPC and another institution present in this workshop.
Tukielekea maeneo ya Homa Bay ni kwamba kaunti